Hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhani Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameroon. Pembeni yangu ni naye Geoffrey Mwamnyanyi Mvinyo, miongoni mwa wachambuzi bora sana wa masuala ya kabumbu. Tuko naye hapa tunaangazia Taifa Stars inaweza kuelekea kucheza dhidi ya Ethiopia Congo, mchezo wa away huo. Lakini mchezo wa kwanza walicheza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa na wakatoka suluhu. Lakini pia tutagusia Simba na Yanga kuelekea kwenye michezo ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika, ni namna gani ambavyo wanavyoona vikosi hivi vikielekea kwenye mchezo huo na nini ambacho wataenda kukifanya. Lakini pia kabla ya kuzungumza na Mwamnyanyi, nikupe habari nzuri kuhusiana na K4S Security. Hawa ni wababe wa ulinzi ambao wanatoa ulinzi wa manyumbani, ulinzi binafsi, ulinzi wa mahoteli, lakini pia wanafunga CCTV camera pamoja na fensi za umeme. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa na UBA Kigoma. Hiki ni chuo cha uandishi wa habari na utangazaji. Kwa hiyo kama una mwanao ama ndugu yako unayefahamiana naye wa karibu na anatamani kutimiza ndoto zake kupitia uandishi wa habari na utangazaji, basi hakuna namna ambapo utakikwepa chuo cha uandishi wa habari cha UBA Kigoma. Naam, Mwamnyanyi, habari kaka?
Salama kabisa Rafa.
Na tumaini ulalamiki kama ambavyo huwa unazungumza.
Mungu mwaminifu, silalamiki. Naam.
Twende moja kwa moja kwenye namna ambavyo tunataka kuzungumzia Taifa Stars inaenda kucheza dhidi ya Ethiopia Congo. Pengine utakuwa ni mchezo wa aina gani ukilinganisha na mchezo ambao walicheza hapa, mchezo ni wa makundi although kama ambavyo ni ulivyo sasa, lakini Taifa Stars alikuwa nyumbani. Sasa hivi Taifa Stars atakuwa ugenini. Pengine unaona itakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwanza ni mchezo wa kwanza dhidi ya Congo kwenye group la Stars. Baada ya mchezo huu atakuwa na mchezo mmoja wa kurudiana, lakini ni kwenye ratiba ya kundi. Lakini Stars walianza na Ethiopia hapa Dar es Salaam na tukapata alama moja. Na mchezo wa pili tulicheza dhidi ya Guinea na tukashinda ugenini. Kundi lenyewe lilivyokaa linatengeneza tension ya mchezo wa Ethiopia dhidi ya Stars. Ingawa utachezewa Kongo, lakini ni Ethiopia dhidi ya Stars kwa sababu Ethiopia wamechagua huu uwanja kuwa ndio uwanja wao wa nyumbani. Kundi lilivyokaa unaona mpaka sasa hivi DR Congo yeye tayari ameonyesha moja kwa moja kwamba kwenye kundi letu anapenya. Lakini ukimzungumza Guinea ana alama 6 akishinda michezo miwili na tukimfunga sisi mchezo mmoja, na ukienda kwa maana ya sisi tuna alama zetu 4 kushinda mchezo mmoja pamoja na alama moja tulipata kwa Ethiopia. Sasa ukichukua picha ya ujumla ya kundi lilivyo, utaona ni kama vile Guinea wana hiyo nafasi ya kuweza kuendelea kubaki kusementi kwenye nafasi ya pili, lakini inategemeana na matokeo ambayo wanaweza kuyapata dhidi ya sisi kwa maana ya dhidi ya Stars ambaye ndio threat mkubwa kwa Guinea. Na Guinea naye anafikiria Stars ndio timu ambayo inamthreat kuweza kumuondoa kwenye nafasi. Sisi kama Tanzania nafikiri bila kujalisha Guinea atapata matokeo aina gani, kwa sababu tuna mchezo pia dhidi yake hapa nyumbani. Sisi tukishinda michezo yetu yote hatutamwazia Guinea tena, maana yake tutakuwa tumequalify. Lakini nafikiri mistake ya kwanza ambayo ilitokea ilikuwa ni dhidi ya Ethiopia. Tungekuwa tumeshinda dhidi ya Ethiopia mchezo wa awali hapa nyumbani Benjamin Mkapa, tungekuwa tunazungumza saa hizi kuwa na alama 7 ambazo Guinea angekuwa chini yetu. Kwa hiyo ni mchezo wa kama do or die hivi, yani it's either uwe hai au uwe umekufa. Sasa hiyo picture ya mchezo wa namna hiyo inafikirisha kidogo, kwa sababu timu ambayo tunakwenda kucheza nayo tunaimudu kwa maana ya Ethiopia, tunaamudu kwa maana ya hata kimadaraja sisi ni wakubwa kwao kuliko kwenye renki za CAF. Lakini ni timu ambayo kifalsafa imekuwa inatusumbua sana. Tanzania tukicheza na timu ambazo zina first touch ya maana na wakiwa wanacheza kwenye entertainment football falsafa zimekuwa zinatutesa. Sisi tuna enjoy zaidi tukicheza na timu ambazo zinacheza direct. Yaani tuna watu wengi ambao ni wazuri kwenye kukimbia kuliko kwenye kuchezea mpira. So ni mchezo mgumu tactically, lakini ni mchezo ambao usipokuwa nao makini unaweza kufikiri ni mchezo mwepesi.
Ugumu wenyewe ulianza kuonekana hapa. Fanya ufanyavyo, Ethiopia sio timu ambayo huwa inabadilisha falsafa yake kirahisi. Na tangu mimi nimeanza kuwashuhudia timu kutoka ukanda huo Ethiopia, Eritrea, Somalia, ni timu ambazo zina Djibouti, ni timu ambazo zina falsafa ya kuenjoy kucheza mpira na huwa wanafunga maeneo kwa sababu wanaamini ubora wa kiufundi ambao wachezaji wao wanao. Kwa hiyo tuna kazi ya ziada ya kuthibitisha kuwafunga Ethiopia kwa sababu ya falsafa ambayo wanaitumia. Lakini ukisema kwa madaraja ya mchezaji mmoja mmoja, sisi tuna wachezaji ambao wana madaraja makubwa kuliko Ethiopia. Kwa hiyo ni mchezo ambao unawezekana tukapata matokeo ya ushindi, lakini tutahitaji kuwa na tahadhari kubwa na kufanya kazi ya ziada ili kufungua aina ya mpira wa Ethiopia na kuweza kuwafunga.
Kwenye mchezo wa kwanza walizungumza hivyo ambavyo kama unazungumza wewe kwamba ni mchezo ambao pengine tunaipa nafasi sana Taifa Stars, ambapo ulimalizika hapa kwa suluhu. Lakini hii leo inaenda kuongezeka baadhi ya wachezaji kwenye kikosi ukilinganisha na kikosi kile ambacho kilikuwa. Pengine kuna namna ambavyo tunaweza tukawa bora zaidi ya vile ambavyo tulikuwa.
Unajua hata wakati ule tunacheza kwenye mchezo ule wa kwanza nilitoa tahadhari ya namna hiyo na nikasema huu ni mchezo, si mchezo ambavyo sio mwepesi kama ambavyo watu wanauchukulia. Na kwa sababu niliwafuatilia Ethiopia michezo kadhaa nyuma kabla hatujacheza na sisi, nikaona jinsi ambavyo wanacheza, nikawa najaribu kuanalyze wanavyocheza vile na huku namna gani ambavyo hizi timu zinaweza kukutana na mchezo kawa mwepesi au mgumu. Narudia tena kusema sisi tukitaka kuwafunga Ethiopia tuna jukumu moja tu, ni kuwaachia mpira. Tukiwaachia mpira tunaanza kucheza kwa counter attack, kwa sababu wao ukiwaachia mpira wana enjoy kuja, na sisi tuna watu ambao wanaweza kukimbia vizuri nyuma ya migongo ya walinzi. Tafsiri yake ni kwamba ukicheza kwa namna hiyo utakuwa umetengeneza picha ya udanganyifu kwenye mpango wao wa kimbinu, na ukifanikiwa hivyo basi tumeita wachezaji, kwa mfano Simon Msuva ameitwa, sio? Mbwana Samatta yupo. Unazungumza wachezaji ambao maturity yao ni kubwa, wanaweza kutengeneza matokeo wakati wote. Tuna Shomari Kapombe ambao wanaweza ku overlap, kina Mohamed Hussein wanaweza kufanya hiyo kazi. Lakini mimi siangalii mpango wa Stars kama unaweza kutokea kwa Mohamed Hussein wala Shomari Kapombe. Na uangalia mpango wa Stars unaweza kuwa kwenye miguu ya Novatus Dismas ambaye anaweza kupiga pinpoint passes zikaenda kwenye maeneo ambayo Simon Msuva akawa anatoka pembeni anaingia katikati. Kama tutakuwa tumeachia mpira afu tukaupokea mpira kwenye eneo la katikati tukiwanyang'anya, tuwashambulie kwenye eneo la nyuma ambao watakuwa wameliacha. Lakini tukisema tunataka kuwashinikiza muda wote, Ethiopia ni aina ya timu ambazo zinaweza kuvumilia kushambuliwa. Sasa ukiwa na timu ambayo inaweza kuvumilia kushambuliwa, ni timu ambayo unahitaji wewe uwe ndio una umakini zaidi kwenye transition. Kwa nini? Kwa sababu wao ukishawashambulia kwa kiwango cha kutosha bila kufunga goli, ni wewe ndio unaingia kwenye frustration. Na ukiingia kwenye mpango wa kuvurugika, tafsiri yake ni kwamba ukivuruga eneo lako la kiakili, uwe na uhakika eneo lako la kiufundi litapata shida kwenye kutekeleza majukumu yake. Na eneo la kiufundi likikataa, manake tactically lazima upoteane, kwa sababu shape yako ya kiulinzi itakataa, iga yako itakuwa ni kwenda kuwashambulia kwa sababu unahitaji kufunga goli. Utasahau majukumu yako ya ulinzi na unajikuta umekwenda kwenye eneo ambalo haukustahili kwenda. Ikitokea kwenye mpango huo, automatically wewe utakuwa tayari upo kwenye risk ya kuweza kupoteana. So ni mchezo ambao tunahitaji kuwa calm, kuwa cool, tucheze kwenye maturity kwa sababu tunao wachezaji na tunaweza kupata matokeo ushindi. Mimi ninachorudia kusema ni kwamba tukitaka kuwafunga Ethiopia kirahisi ni kuwapa mpira, wa enjoy, waamini kwamba wanaweza kufanya kitu kwenye eneo letu, na kwa sababu wao hawana cha kupoteza watakuja wakiwa wanacheza. Tutoke kwa mpango wa kusukiza kutokea eneo la katikati kwenye transition na tuwafunge magoli rahisi.
Kama ambavyo umezungumza kwamba tuwape mpira wacheze, lakini tukisema kwenye eneo la ulinzi ambapo tumezoea kumuona Mwamnyeto akiwa kwenye piki yake ambayo yupo nayo, tumezoea kumuona kwenye mechi za timu ya taifa anakuwepo kwenye kikosi, lakini awamu hii hayupo kwenye kikosi, pengine anaweza akaathiri chochote kwenye eneo la ulinzi.
Hapana, Mwamnyeto kwa aina ya walinzi, Mwamnyeto amekuwa ni kama nisema ni triple pacha ya walinzi wa Young Africans. Bacca,Job pamoja na yeye Mwamnyeto. Lakini sasa hivi unamuona kwenye kosi ya Stars ameongezwa Ame, na ameongezwa kwa sababu ya kazi nzuri aliyoifanya kwenye michezo ambayo alikwenda kucheza ile ya CHAN. Amethibitisha ubora wake na mwalimu amemuongeza. Mimi ukiniuliza nitakwambia kwa sasa hivi Bacca na Job ni bora zaidi kuliko Mwamnyeto.
Kwa sababu ya jinsi ambavyo amekuwa anacheza, na hata ukiangalia timu ya taifa ikicheza siku za hivi karibuni mechi ngumu au mechi za kiushindani ambazo zina watu wasumbufu, ukiwakabidhi haya majukumu Bacca na Job, basi wanafanya kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo sioni athari yoyote ya kukosekana kwa Mwamnyeto, sijaiona na sifikiri kama hata kuna gap lake inaweza ikatokea kwa jinsi ambavyo walinzi hao wawili Job na Bacca wamekuwa wanacheza kwenye umoja.
Naam, kwa hiyo tuseme tu Taifa Stars pengine anaweza kupata matokeo kirahisi au kigumu,
Matokeo namaanisha ya kwamba okay, maana hata kufungwa pia ni matokeo.
pointi 3.
Yeah, inawezekana kama mpango utakuwa ni sahihi. Narudia tena, yani mpira wa miguu bwana si mchezo kusema naenda kupata matokeo ya ushindi, hapana. Ni mchezo ambao ukiweka mbinu zako sahihi unafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninavyotaka kuja kucheza na wewe, naangalia udhaifu wako uko wapi. Wakati wewe ukiwa mazoezini unataka kucheza na mimi, unarekebisha udhaifu ambao mimi nimeuona. Umeelewa eh? Kwa hiyo plani yangu juu ya udhaifu wako na marekebisho ya udhaifu wako na kutengeneza plani juu ya udhaifu wangu vinapokutana ndio vinatengeneza matokeo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo inawezekana kama wewe umerekebisha madhaifu yako, alafu mimi nikawa nimeshughulikia madhaifu yako, mechi kwangu inakuwa ngumu. Unanielewa eh?
Kwa namna hiyo pengine ndio maana unasema labda Morocco, kocha Morocco ameona kitu kwenye kikosi chake, ndio maana kuna kuja kwa baadhi ya wachezaji wanaanza kuongezeka sasa, Msuva, Miroshi kuitwa, Kapombe.
Sidhani kama ni, unajua kila mchezo una mpango wake. Mimi naamini hiyo ndio cream tulionayo. Kwa hiyo kama nyuma hakuita hivyo, ndio maana uliona kuna wakati wa Tanzania walizozomoka sana. Kwa mfano mimi binafsi nishawahi kusema kupitia kipindi chetu cha Viwanjani na UFM Radio kule kwenye kipindi cha ULive, nikasema magolikipa walioitwa, hakuna golikipa hata mmoja ambaye amefikia daraja la Aishi Manula. Haijalishi Aishi Manula alikuwa kwenye majeraha au la. Unamuita Ali Salim ambaye anakaa benchi Simba anakwenda kucheza wakati una Aishi Manula ambaye amepona na hajapata match fitness na yuko Simba na hujamuita. Ilikuwa ni jambo ambalo kidogo ni gumu. Lakini sasa hivi ukiangalia Manula ameitwa, Samatta hakuwa anaitwa, Msuva hakuitwa kwa sababu Msuva naye alikaa kwa muda fulani bila kuwa na timu. Lakini sasa hivi unazungumza anacheza. So ni cream tulionayo, na wakati ambao umefika watu wako fiti, watu wanaweza kucheza, wameitwa wanaenda kucheza. Lakini ndio maana usikii kelele nyingi sasa hivi kwa sababu swali itakuwa ni kama asingewaita hao waliowaita, wanataka awaite kina nani? Kwa hiyo hii ndio ridhiko la mwalimu kuona kwamba hii ndio cream yetu, na kila mmoja akiangalia anasema yes. Hapa hata tukifungwa tumefungwa Tanzania. Sio kwamba unafungwa unasema ninge umelala na njaa alafu unasema ningetumia 10,000 niliyokuwa naye ndani ningenunua mchele. Yaani tunakuona wewe wa ajabu. Yaani una 10,000 na unalala na njaa wakati ungeichukua ungenunua mchele na ungekula wali wako vizuri tu kabisa.
Tuzidishe dua.
Ni dua na bidii. Manake bahati, tafsiri ya bahati ni nafasi inapokutana na maandalizi. Kama bahati nafasi inakutana haina maandalizi, unaambiwa isivyo bahati.
UBA TV, excellence is our signature.